Mheshimiwa Shamata ameyasema hayo alipokuwa akitoa taarifa kwa vyombo vya mbalimbali vya habari juu ya kuanza zoezi la upandaji miti utakaoanza hivi karibuni, ambapo zaidi ya hekta 100 zinatarajia kupandwa na pia miti hiyo baada yake kutunzwa ili isikatwe ovyo. Mheshimiwa Shamata amesema wizara yake imedhamiria kuotesha zaidi ya miche milioni 2 ya mazao mbalimbali katika msimu huu wa mvua za masika zilizoanza kunyesha ili kuendeleza mpango wake wa kurudisha Zanzibar kuwa visiwa vya kijani.
66,264 ni ya matunda na viungo na miche 134,777 ni miche ya mikarafuu na miche 49,550 ni ya minazi. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, miche yote iliyopo ikijumuishwa ya misitu na matunda na viungo itapatikana kwa bei nafuu kutoka vitalu vyetu vya serikali viliopo katika maeneo ya Mwanyanya, Ibele, Dunga, Kitogani, Selemu, Mwanakombo, Machui, Mwera na Makunduchi kwa kisiwa cha Unguja.
Mapema katibu mkuu wa wizara hiyo ya kilimo Ali Khamis Juma amesema serikali imekuwa ikishajiisha wananchi kuona umuhimu wa kutunza miti na kuepuka kuikata ovyo. Naye mkurugenzi wa misitu Zanzibar Saidi Juma Saidi amesema tayari idara yake imeshapanda miti hekta 14 na huu ni mwendelezo.
Kushajiisha vikundi vya watu kuanzisha misitu. Nao hili limekuwa successful hasa katika maeneo ambayo hata zamani ilikuwa hamna misitu, imeathiriwa. Sasa hivi misitu inaanza upya kwa sababu wananchi wameshajika na swala hili.
Alikwenda Donge na tumepanda miti ya matunda na ya misitu karibu hekta 14, na kwa ukaguzi wa karibu uliopo zaidi ya 90% ya miti ile inaota na inaendelea vizuri, na utaratibu huo umekusudiwa uendelee kila mwaka. Lakini pia mazao yatokanayo na misitu hasa hasa kama nyuki.